Karibu sana mtazamaji wa God's Time. Mimi naitwa Pastor Bienvenu Wanzire. Ngoja nikwambie kwamba mimi niko fan, yani mimi ni shabiki wa mafanikio yako. Yani wewe unayenitazama, unayenisikiliza, wakati umefanikiwa, wakati umekuwa tajiri, umeoa, umeolewa, mambo yanaenda vizuri katika maisha yako. Yani hiyo hapo ndo nashabikia, hapo ndo nasikia furaha. Na ndio sababu kila siku niko hapa kukuletea mambo au habari fulani fulani ambazo ninaamini ya kwamba ukizingatia mambo ambayo nakufundisha kila siku, bila shaka pamoja na Mungu utaweza kufikia destiny yako. Kwa hiyo nakusalimu popote unaponisikiliza, unanitazama, pokea salamu zangu na ninakukaribisha tena kwenye God's Time ya siku ya leo.
God's time, Injili ya Yesu Kristo yenye uwezo wa kubadilisha maisha ya mwanadamu.
Huu ni muda wa Bwana.
Niko na ujumbe ambao tutaongelea juu ya maisha ya Nuhu. Nuhu kwa watu wengine wanamuita Noah. Ni mtu ambaye unajua habari zake kwenye Biblia, lakini nitapenda kwamba tujifunze mambo kadhaa. Na kichwa cha somo naweza kusema kwamba focus juu ya ujenzi wa safina yako. Kuwa na macho, kuwa na mtazamo, yani akili yako, nguvu zako, vision yako, kila kitu chako, focus kwenye ujenzi wa safina yako. Hiyo ndo kichwa cha somo ambalo tutasoma leo. Ngoja nisome Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6 mstari wa 13 na ule wa 14. Kwa jina la Yesu, neno la Bwana linasema, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti na mvinje, fanya nyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa iami. Amen. Nisome pia Mwanzo sura yake ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Bible inasema hivi: Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimeona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Amen. Nimesema somo letu leo ni kwamba focus juu ya ujenzi wa safina yako. Safina yako ndio itakufikisha kwenye destiny yako. Safina yako ndio itakuepusha na gharika, itakuepusha na mambo mabaya ambayo yanaweza kutokea katika maisha. Safina yako ndio protection yako. Safina yako ndio kinga yako, ndio mahali ambapo familia yako, jamaa yako, nchi yako, watu unaowapenda wataokolewa ndani ya safina yako. Kwa hiyo focus kwenye ujenzi wa hiyo safina. Nafikiri kwamba unajua habari za Nuhu. Mungu aliongea naye sababu Mungu aliona machafuko ambayo yamejaa duniani, na Mungu akaamua kuharibu dunia. Yaani Mungu akaamua kwamba ateketeze kila kiumbe, kila mwanadamu, sababu alikuwa amekasirishwa na machafu ambayo wanadamu walikuwa wakifanya. Sasa Mungu akapendezwa, Bible anasema Mungu akapendezwa na Nuhu sababu Nuhu alikuwa mtu mkamilifu. Na leo nataka nikuambie mambo ambayo tunaweza kujifunza katika maisha ya huyu Nuhu. Jambo la kwanza ambalo natamani tujifunze ni kwamba si lazima watu wote waelewe mpango wa Mungu katika maisha yako. Unajua Nuhu, wakati Mungu ameongea naye kwamba Nuhu, nijengee safina, fanya hiki na hiki, Nuhu akaanza kujenga, lakini watu ambao walikuwa wanamzunguka walikuwa wanaona Nuhu kama kichwa chake hakifanyi sawa. Walikuwa wanaona kama amekuwa mwenda wazimu. Wanajiuliza, huyu mtu anapoteza pesa kwa nini? Anajenga kitu gani? Yaani hawakumuelewa katika kile ambacho alikuwa anakifanya. Ndio maana nataka niseme na wewe hivi rafiki yangu ya kwamba katika maisha yako Usitamani na usitarajie kwamba kila mtu atakuelewa. Yaani wakati uko na focus kwenye jambo lako, wakati Mungu amekuambia kitu, wakati unasikia jambo la kufanya ndani ya moyo wako, yaani usitarajie kwamba kila mtu atakwambia congratulations, usitamani ya kwamba kila mtu atakusaidia kuweza kufanya hicho kitu. Wewe fanya kile ambacho umejisikia ndani mwako na usisikilize sauti zinazotokea pembeni, sababu nyingi sana ni za kukuvunja moyo. Na ukivunjika moyo au ukisikia masauti za watu, ukisikia mitazamo ya watu, ukitaka usikilize mawazo ya watu, nikwambie mara nyingi watu wengi wanafeli kufikia kwenye destiny yao. Nuhu angesikia sauti ya watu, Nuhu angeacha kufocus kwenye kile ambacho Mungu amemwambia, asingejenga safina, na yeye pia angeangamia na wale watu ambao Mungu aliamua kuwaangamiza. Kwa hiyo mimi nakwambia focus, watu wakutie moyo wasikutie moyo. Kama ndani mwako unajisikia kufanya kitu ambacho una ushahidi kama ni kizuri, kifanye na Mungu atakitimiza, na utaona huko mbele ya kwamba ulikuwa na haki ya kutokusikia mawazo ya.
Bienve Ministries Online.
Alafu jambo la pili ni kwamba jaribu kufanya kile Mungu anakuomba hata kama kinaonekana ni ujinga mbele za watu. Unajua wakati Mungu anakuambia ufanye kitu inaweza kaonekana ujinga. Bible nasema hivi, injili ya msalaba, yani injili ya msalaba ni wazimu kwa wale ambao wanaangamia, lakini ni nguvu kwa wale ambao wanamjua Yesu, kwa wale ambao wamemwamini Yesu ni nguvu. Sasa niko nasema hivi, kufanya kile ambacho Mungu amekuomba, kufanya kile ambacho Mungu amekuagiza kinaonekana ni ujinga kwa watu wengi, lakini hata kama kinaweza kikaonekana ujinga, wewe kifanye, sababu ni Mungu ndo amekisema, na Mungu akisema neno hajawahi kusema neno. Bible nasema Mungu analituma neno lake. Kabla Mungu hajafanya kitu kwenye maisha ya mtu, Mungu analituma kwanza neno, na wewe kazi yako ni kuexecute au kutenda kile ambacho Mungu amesema, hata kama wanadamu hawatakuelewa, hata kama wanadamu watakuona kama vile akili zimepotea. Unajua mambo ya imani mara zote sio mambo ya kueleweka na kila mtu, yanaeleweka tu na wale ambao wako tayari kufanya kile ambacho Mungu amewaomba. Kitu gani Mungu amekuomba? Nakumbuka Ibrahimu, Mungu alimuomba mwanawe wa pekee, akamwambia Ibrahimu, unitolee Isaka. Sifikiri kwamba kwa akili za kibinadamu Mungu anaweza kukuambia kwamba umchinje mtoto wako au kuonyesha upendo kwamba inatakiwa uue mtu ili kwamba uambie kwamba uonyeshe mtu ya kwamba unampenda. No, yani ni crime, yani unaweza kusema kwamba ni ukatili, ni kitendo ambacho kabisa kinahukumiwa na sheria. Lakini sababu Mungu amesema, yani hata kama inapita akili za mwanadamu, Ibrahimu aliamua kutii, na baada ya kutii Mungu akasema, nimefanya na we agano, utakuwa baba wa mataifa, jina lako litakuwa kubwa. Hivyo hivyo Nuhu alitii sauti ya Mungu, hata kama walimuona mjinga, walimuona mwenda wazimu, lakini alitii na alikuja kuokolewa yeye pamoja na familia yake. Tii sauti ya Mungu hata kama utaonekana mjinga, lakini nakuambia utaokolewa wewe na nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ambalo nataka niseme na wewe ambalo Nuhu anatufundisha ni kwamba mpango wa Mungu unaweza kuchukua muda mwingi, lakini usiachie njiani. Haleluya. Unajua Mungu anaweza kukuahidi leo kwamba nitakutendea hiki, nitakufanya mtu fulani, nitakufikisha mahali fulani. Yaani wewe usifikiri kwamba utalala na kuamka sababu umeota, sababu Mungu amesema, sababu nimeonyeshwa. Unajua manabii wa siku hizi wamekuwa wengi sana na wanapenda wakuambie vitu tik tak, yaani kwamba kesho utaamka umeshatajirika, utafanya hiki na hiki. No, sikia, Mungu akisema neno, wewe kazi yako ni kusubiri kwamba hilo neno litimie katika maisha yako. Nuhu, Mungu wakati alimwambia jenga safina, alichukua miaka zaidi ya 10 akiwa anajenga hiyo safina. Yaani Mungu alichukua, yani Nuhu alivumilia hata kama alichukua muda, hata kama ilichukua miaka ngapi, yeye alikuwa anajua kwamba Mungu ashasema, acha mimi nifanye, acha mimi nikae kwenye zamu yangu, acha nikae kwenye nafasi yangu, sababu alichokisema Mungu atakitimiza. Na baada ya miaka 10 Nuhu alipokamilisha ujenzi wa safina, Mungu akatimiza kile ambacho alikuwa ameapa katika moyo wake. Nakumbuka Yusufu aliota ndoto akiwa kwenye nyumba ya baba yake kwamba nyota na jua na mwezi vinamsujudia. Lakini sio kwamba tu kesho yake ndio hiyo ndoto ilikuja kutimia akasujudiwa. No. Yusufu ili ndoto yake itimie ilichukua miaka zaidi ya 15, lakini alikaa kwenye nafasi yake, alikuwa na focus sababu alijua Mungu ameshasema na kile ambacho Mungu ashasema lazima atakitimiza. Kwa hiyo alikaa kwenye woga wa Mungu, alikaa kwenye nafasi yake. Hata aliteswa, alisingiziwa, akafungwa gerezani, alipitia mambo sio ya mzaha, lakini pamoja na yote, mwisho wa yote Mungu alitimiza kile alichosema katika maisha ya Yusufu. Rafiki, najua kuna mambo Mungu amesema kwenye maisha yako. Kuna ndoto umeota, kuna vision unayo, kuna mahali unatarajia. Acha nikuambie, yatatimia. Hata kama itachukua miaka 10, hata itachukua miaka 5, hata itachukua miezi ngapi, lakini niko na kuhakikishia ya kwamba kile Mungu ameahidi kwenye maisha yako kitatimia, haijalishi kimechukua muda gani. Wewe focus tu. Nimekuambia leo ni kufocus katika ujenzi wa safina. Focus, baki kwenye nafasi yako, baki kwenye zamu yako. Mungu wa mbinguni, Mungu anayesimamia neno lake kulitimiza katika maisha ya mwanadamu, atalitimiza. Utafanikiwa, utaoa, utaolewa, hata kama umri umeenda, hata kama watu wamesema haitafanikiwa, lakini sababu Mungu alisema. Sikia nikwambie, Mungu ana neno moja tu, akisema ye analisimamia. Wanadamu kazi yao ni kuongea maneno mengi mengi mengi, lakini ya Mungu tu ndio yanatimia katika maisha yako. Ahadi ya Bwana niko na kuombea ya kwamba yote ambayo Bwana ameahidi katika maisha yako yatatimia kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Alafu jambo la nne ni kwamba usiache kufanya kitu tofauti katika kizazi chako. Usiache kufanya, yani niko nataka nikwambie kwamba niko nakutia moyo wewe ambaye unafanyaga vitu ambavyo viko tofauti na watu wengine. Unajua Mungu ili afanye na wewe kitu, sio kwamba atafanya na wewe kile ambacho ashafanya na wengine. Sio kwamba atakufanyia kwa namna ambavyo alifanya na wengine. Mungu akiamua kutembea na mtu, akiamua kufanya jambo na mtu, yani anafanya kwa namna yake na tofauti na alivyofanya na mwingine. Sasa mimi nashangaga wanadamu, wewe unakuwa unafanya reference yako kwa wengine, sababu mwingine alipitia njia fulani ukafikiria kwamba na wewe lazima upitie hiyo njia. Ngoja nikwambie, njia za Mungu ni tofauti na zile za wanadamu. Mawazo ya Mungu kwako ni tofauti na yale ambao wanadamu wanakuwazia. Namna ya Mungu ya kutenda ni tofauti na namna ya wanadamu ya kutenda. Formula za kimungu ni tofauti na formula za kibinadamu. Kwa hiyo wewe, niko nataka nikwambie nini? Jitahidi sana kwenye maisha yako kwamba ukuwe unafanya vitu tofauti na watu wengine. Nuhu, kitu ambacho alikuwa anafanya hakuna mtu aliwahi kukifanya katika maisha yake, kwamba mtu anaamka tu asubuhi anaanza kujenga safina, anaanza kujenga chombo, watu hawaelewi ni kitu gani hiki, ni kitu gani hiki, lakini sababu Mungu aliongea naye, hata kama ni kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kufanyika, ye alifocus na akakifanya, sababu ni Mungu aliamua kwamba akifanye. Fanya vitu tofauti na watu wengine, utaishi maisha tofauti na wengine. Ukifanya kama wengine, utaishi sawasawa nao. Ukitembea kama watu wote, utaishi kama watu wote. Wewe sio mtu kama watu wote. Kwa hiyo pia usifanye vitu kama watu wote, utaona mafanikio kwenye.
Huu ni muda wa Bwana, God's time, l'heure de Dieu.
Jambo la mwisho ambalo Nuhu anatufundisha siku ya leo ni kufocus katika ujenzi wa safina. Na hapo ndo kuna kichwa cha somo letu ambalo tuko tunajifunza leo kwamba focus. Unajua wanasemaga kwamba kelele za chura haziwezi kuzuia ng'ombe kunywa maji. Yaani ukifatana na hizo kelele za watu, ukifatana na maneno ya watu, ukifatana na watu ni vivunja moyo, ndo kazi za watu, ndo mambo ya watu. Ukifatana nao ni kuambie hautafanikiwa katika maisha yako.
Hata kama itakuwa ngumu namna gani, lakini sababu Mungu amesema, wewe focus tu katika ujenzi wa safina yako. Najua uko mwanafunzi, inawezekana uko mwanafunzi, una ndoto ya kuwa dokta, ya kuwa pilot, ya kuwa mtu fulani, na wanakuambia utachokea njiani, utaishia njiani, sababu ya mazingira, sababu ya hali ambao watu wanaiona. Lakini mimi niko nakutia moyo ya kwamba focus tu kwenye ujenzi. Kama unasoma, focus kwenye masomo yako, sababu ndani ya yale masomo kuna siri, kuna mambo makubwa ambayo Mungu atatenda katika maisha yako kupitia yale masomo. Kama unafanya biashara, usivunjike moyo, usiache, hata kama haiendi, hata kama inaenda slow slow, hata kama inakuwa ngumu, oh, dola inapanda, vitu vinakuwa vigumu, yani hata kama ni ngumu namna gani, wewe focus, sababu katika kile unachokifanya ndo kuna baraka yako, ndo kuna mafanikio yako. Usiache kufocus, usiache, usitoke kwenye line yako. Unamtumikia Mungu hata kama jaribu, milima na mabonde yapo, lakini wewe focus. Nakwambia tena, focus katika kile ambacho Mungu amesema kwenye maisha yako. Haijalishi hali ni namna gani, haijalishi watu wanasema nini, wewe kaa tu kwenye line, baki kwenye njia kuu, usiache, usiache. Na nikuhakikishia kwamba Mungu ninayemwamini, Mungu ninayekuhubiria atalitimiza lile alilosema katika maisha yako. Mungu akubariki na Mungu akutimizie haja ya moyo wako. Mungu akufikishe kwenye safina yako. Ujenzi wa safina yako ni kuambia kwamba utakamilika, ndoa yako itatimia, ahadi yako, kazi yako, kuinuliwa kwako, mambo mazuri yatatimia katika maisha yako. Sababu gani? Umebaki focus katika ujenzi wa destiny yako. Acha Mungu wa mbinguni akubariki na acha niweze kukuombea siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji. Umbariki Bwana katika yale ambayo anayafanya. Ninaombea kazi za mikono yake Bwana, uzibariki, sababu umeahidi ya kwamba utazibariki kazi za mikono yetu, ukamfanikishe katika kila hatua. Ninaombea huyu ambaye anatafuta kazi, ninamwombea huyu mwenye shida, ninamwombea huyu mwanafunzi, ninamwombea huyu ambaye ana matatizo ambayo anakosa msaada. Wewe ndio msaada wa karibu, umsaidie Bwana na umtoe kwenye hii matatizo anayopitia usiku kama vile mchana. Huyu anayelia, huyu mjane, huyu yatima, Bwana ukashughulikie maisha yake, sababu wewe ni baba wa yatima, wewe ni mume wa wajane. Timiza neno lako katika maisha yao. Ninamwombea huyu mgonjwa uponyaji Jehova. Wewe unaitwa Jehova Rafa, hakuna jambo ngumu, hakuna ugonjwa unaoshindikana kwako. Kwa jina la Yesu ninamwombea huyu ndugu akapokee uponyaji wake wakati huu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaombea wote wenye shida mbalimbali, wote wanaopitia mambo magumu, walio gerezani, wafungwa, wagonjwa, watu wa aina mbalimbali. Zaidi sana huyu ambaye hajakutana na wewe katika maisha yake, ukamuokoe Jehova, kama ulivyoniokoa, kama ulivyookoa Sauli akawa Paulo, Bwana okoa na huyu pia, ili jina lako litukuzwe katika maisha yetu. Heshima na utukufu ni vyako, ni katika jina la Yesu nimekuomba, amen. Ubarikiwe sana. Hakikisha una share ujumbe huu na watu wengine, lakini pia subscribe kwenye YouTube channel yangu, kwenye Facebook, Instagram, TikTok, mahali popote. Unayekuwa na mahitaji, unahitaji maombi au ushauri, una jambo lolote ambalo unataka kusaidiwa, basi nitumie tu message yako kwenye WhatsApp number +256 78 48 98 257. Mungu akubariki sana na akubariki pia wewe ambaye utashare na watu wengine kwa jina la Yesu. Amen.